Vitu kama hivyo nataka weke kwenye mlima Kilimanjaro pale Tanzania. Unajua? So milima yote inapandika kwa mpaka watu wapate shida ku trek kufanya nini. Moja wapo ya utalii, mnaweka tu vitu kama hivyo, watu wanapanda wanalipa. Sasa kama hapa ukipanda mara moja tukwenda juu ni karibia euro 7, na maana 15,000 hiyo kibongo. Sasa fikiria watu wangapi wanapanda kwa siku. Sasa ni utalii moja wapo. Kuna watu wanaenda tu juu na kurudi. Kupanda bure kurudi, kupanda na hela kurudi bure. Ndio zote walivyoweka sasa. Yaani kupanda na hela kurudi bure. Mama yangu. Mambo gani kwa mtani ya Mungu haya? Ah, mama, mama, mama. Ah. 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 The view is so beautiful. So beautiful ndani ya Austria. Oh my God. Nakaribia kufika. Ah, mambo gani kwa mtani ya Mungu haya, kwenda juu milimani huko bila sababu ya msingi. Ila juu patamu. Ukifika huko juu unasahau kama uko juu kilimani. Barafu nyingi, joto na enjoy kwenye nyumba unalala vizuri. Ah, tujifunze Tanzania vitu kama hivi kwa serikali yetu ya Tanzania ni vitu vya kukaa, yani sio issue yani kabisa yani. Kwa ni vitu vya kujifunza yani. Umeona? Viongozi wetu wanakuja Ulaya kila siku. Wanataka vitu kama hivi ni vitu vya kujifunza. Ila sasa bongo sasa umeme. Tutakuja kubaki juu. Mama yangu. Mama yangu. Oh. Hii ya mwisho mbona kali sana. Se. Kwanza angalia kinavyoshikiwa kwanza, kile kinachoshikiwa. Kweli? Mama yangu. Mama yangu. Mama yangu. Yaani usitikisike, usicheze. Ukicheza umeenda na maji. Ah, mama mia. Hapo kuna hoteli, hapo kuna manunuzi kutoka kuna kichote. My goodness.